Ni katika mradi unaofahamika kwa jina la Gender Leadership Advancing System and Structure GLASS, mradi wa kuleta usawa wa kiuongozi katika mfumo wa miundo kwenye sekta ya afya. Mradi huu ni maalum hasa kuwajengea uwezo wanawake katika sekta ya afya na kushika nafasi mbalimbali katika sekta hiyo, huku utafiti ukibainisha kuwa zaidi ya 70% ya watendaji katika sekta ya afya ni wanawake, lakini katika suala la uongozi katika sekta hiyo wanawake wanakuwa na nafasi ndogo ya kiuongozi. Profesa Henry Mollel, mtafiti na mwanzilishi wa mradi huu, anasema mradi wa GLASS umelenga hasa kuwainua wakina mama katika sekta ya afya mara baada ya kufanya utafiti na kugundua asilimia kubwa ya watendaji wa afya ni wakina mama, huku wakiwa wanaongoza hasa katika kutumia huduma hizo za afya.
Baada ya kuangalia mfumo watendaji kwenye sekta ya afya, tuliona kwamba watendaji, na sio kwa Tanzania tu, hata duniani, watendaji wengi kwenye sekta ya afya ni wakina mama. Na wakina mama wanashiriki sana katika hata kutumia huduma hizi za afya. Lakini tulivyoangalia kwenye eneo la ufanyaji wa maamuzi, tuliona idadi ya kina mama wanaoshiriki kama viongozi katika nafasi hizi za ufanyaji wa maamuzi iko chini. Tukaona si vema. Tukaangalia pia mkakati wa kitaifa na juhudi za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunapata uwakilishi mzuri wa kina mama kwenye nafasi mbalimbali ikiwepo nafasi za uongozi. Kwa hiyo tukaja na wazo la kutengeneza mradi utakaosaidia kuwajengea uwezo, kwanza kuangalia changamoto zilizopo kwenye mfumo ambazo zinawakwamisha kina mama kushika nafasi hizi au kupata sifa za kutosha kushika nafasi hizi. Lakini pia tukaangalia changamoto za wakina mama wenyewe katika kuzishika nafasi hizi. Kwa hiyo tukaja na mradi unaokusudia kuwajengea uwezo akina mama walioko kwenye position, nafasi mbalimbali kwenye sekta ya afya kuweza kuendelea, waliopo chini waweze kuadvance kwenda kwenye nafasi za juu zaidi. Ili waweze kuonekana kupata hizo nafasi, wanahitaji kuwa na sifa na kuweza kuwa na tabia zitakazowafanya kuonekana ili waweze kuchaguliwa kwenye nafasi hizo. Kwa hiyo tukaanza tukatengeneza intervention package, afua mbalimbali, ambayo mojawapo ni mentorship, kuja na program ya mentorship ya kuwajengea uwezo kuweza kupata nafasi, kuweza kuwa na sifa za kuweza kuchagulika katika nafasi hizo. Leo kwenye mkutano huu tunashukuru, tunafurahi kwa naibu katibu mkuu Dr. Charles Mahela ambaye ametufungulia mkutano huu, lakini pia akatuhakikishia na ushiriki wa kutosha wa serikali kutokana na ukweli kwamba mradi huu unalenga kutekeleza malengo mbalimbali ya serikali pamoja na manifesto ya chama tawala ya kuhakikisha kwamba tunapata uwiano ulio sawa katika nafasi mbalimbali ya wanaume na wanawake ili kuweza kupromote na kuweza kufikisha mahitaji na matarajio ya kina mama katika ngazi mbalimbali na kuweza kufanyiwa kazi ili katika kuinua matokeo mazuri kwenye sekta ya afya, lakini uchumi wa nchi kwa ujumla.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu anayeshughulikia masuala ya afya, ustawi wa jamii na lishe, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Wilson Mahela, amesema wao kama wasimamizi wa afya ngazi ya msingi na sekta ya afya kiujumla wameupokea mradi huu kwani utasaidia kuongeza umahiri wa utoaji huduma za afya katika kuwahudumia Watanzania katika kupata afya bora, kwani wanawake ni viongozi wazuri, huku akimtolea mfano wa kuigwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani ni mwanamke.
Sisi kwetu Ofisi ya Rais TAMISEMI tunaona hili ni jambo jema kwa sababu sisi ndio tunaosimamia afya ngazi ya msingi, lakini kwa ujumla hata Wizara ya Afya, sekta ya afya yote kwa ujumla, tunaona ni jambo jema ambalo litasaidia kuongeza umahiri wa hawa viongozi katika kuwahudumia Watanzania, kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata afya bora, huduma za ustawi wa jamii na lishe ambazo ni bora zaidi. Na tuna imani kubwa kwamba wanawake ni viongozi wazuri kama ambavyo ikionyeshwa sasa, kama inavyoonyeshwa na kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ameonyesha mafanikio makubwa sana Katika uwekezaji kwenye sekta mbalimbali bila upendeleo. Ukiangalia amewekeza sana kwenye sekta ya elimu, amewekeza sana kwenye sekta ya afya, lakini sio hilo tu, katika majengo, lakini amewekeza pia katika kuajiri watumishi wengi wa afya. Kwa hiyo tunaona huu mradi ni kwa njia moja au nyingine nao ni sehemu mojawapo itakayosaidia sekta yetu ya afya kufanya kazi zake vizuri.
Baada ya mradi huu kuwa umetekelezwa, tunachotegemea ni kwamba wanawake wengi watapanda kwenye nafasi, hasa pale walipotoka. Kwa mfano, tunawasaidia wanawake kwa kuwaunganisha wanawake waliopo kwenye ngazi ya council au halmashauri na wale ambao wapo kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo hawa ambao wapo kwenye vituo vya afya wanakuwa wanawafundisha wale ambao wapo kwenye halmashauri, wanawafundisha wale waliopo kwenye vituo vya afya. Hawafundishi kama darasani, lakini wanawasaidia kuwashauri kwamba ni nini ukiwa kiongozi inatakiwa ukifanye. Sasa kama hilo ndo lengo, basi baada ya kutekeleza hizo afua ambazo tunazitekeleza huko chini, tunategemea wanawake katika ngazi za chini ambao wapo kwenye vituo vya afya wataweza kujiamini zaidi na wataweza kuwa na zile skills na experience ya uongozi, kwa maana kwamba akipewa majukumu ya kiuongozi itakuwa ni rahisi kwake kutekeleza, kwa sababu tayari ana vile vitu vinavyohitajika kwa mtu kuwa kiongozi.
Wanawake wengi wana uwezo wa kuweza kuwa viongozi, lakini wanapitia changamoto mbalimbali, zinaweza zikawa kutoka kwenye ngazi ya familia, zinaweza zikawa zimetoka kwenye jamii, lakini pia zinaweza zikawa za level ya kimuundo wa kiserikali tu wenyewe ulivyo. Kwa hiyo huu mradi utampa mwanamke nguvu ya kujielewa nini afanye kwa wakati upi na kipi asifanye. Kwa hiyo moja ya kazi ya huu mradi itampa mwanamke nguvu ya kujua uwezo alionao, kujiamini. Sema moja ya changamoto ya sisi wanawake kuto kujiamini, kuto wanawake sisi kwa sisi kuto kuaminiana. Kwa hiyo itatujengea connection kubwa ya kwamba kumbe tunaweza tukashikana mikono, tunaweza tukaendelea, tunaweza tukasonga mbele, tunaweza kuwa kitu kimoja.
Mategemeo ya mradi huu ni kuona wanawake wengi wakipata nafasi za kiuongozi hasa katika sekta ya afya. Mradi huu ukianza kwenye mikoa mitatu, Kilimanjaro, Kagera na mkoa wa Njombe, huku kila mkoa wakichukua halmashauri mbili mbili. Hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha. Langu jina ni Samuel Mbaga.